Tenga muda. Wairani, Wairani.
Bwana, nimekusikieni mnavyozungumza, lakini
Umenisikia?
Ngoja kwanza. Kwenye lakini kitu gani hapo? Kwa sababu sisi leo tumekukuta wewe hapa, lakini wewe ni balozi wa kumwambia hata huyo mkeo nyumbani. Tuna maana kwamba kuna darasa la wanaume tunaingia jioni na wanawake watakuwa asubuhi, si ndio hivyo shehe wangu?
Sadaka, sadaka.
Kwa hiyo sisi kabla hatujaachana hapa, naomba uwe balozi wako nyumbani, tena nyumba zote mbili, sawa? Uadilifu uwe kote mbili. Tumeelewana shehe wangu au kuna tatizo?
Wairani.
Na tatizo
Kuna mambo matamu tu na mambo mazuri tu yanatusaidia ndani ya mfungo wetu wa Ramadhani inshallah.
lakini jamani, nilivyozungumza mimi nifahamu, lakini ushanifahamu sasa hivi,
Naam. Tushakuelewa, lakini sikiliza, sikiliza.
ushanifahamu hivi? Hebu tulie bwana.
Naam.
Sasa niache niseme na ushanifahamu na hao wawili.
Naam, naam. Ndio.
Sasa sisi tunijikaze kwenye utafutaji, watoto watu wasikae na njaa nyumbani na wananisubiri mimi.
Mtoaji riski ni nani? Mtoaji wa riski ni nani?
Sasa je, leo mimi kama nitakuja huko muda wangu huku nitakuja kutafuta saa ngapi mimi? Saa ngapi huku nitapata na kwenye mnapotaka nije nikae kitako darasa tu, nije nikae tu, nije nikae tu
Bwana mkubwa.
Haya, sasa
muda wote huo, huku watoto watu mimi wananisubiri huku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
mimi labda nikwambie kitu kimoja. Kwenye utafutaji maisha yote sisi wanadamu tumwangalie Mungu.
Ah. Ah.
Ushanafahamu?
Ndiyo, ndiyo.
Mungu ndiyo anatoa riziki za waja wake, zikiwa kubwa, zikiwa ndogo.
Mhm.
Kwa hiyo tumeambiwa sisi katika ulimwengu huu kwamba tusome. Sawa sawa, si niko sahihi shehe wangu?
Naam, naam, naam.
Eh? Tuliambiwa tusome na tuitafute elimu ya kidunia na kiakhira.
Akhira.
Umeona eh? Tena mambo ya riski haya anajua Mungu.
Naam, naam.
Sasa usije ukakiuka hii amri iliyotolewa ukaenda na ulimwengu. Ulimwengu ni mdogo tu. Sawa? Unapokwenda ni hapa ni nyanda moja. Hii dunia tunapita tu.
Tunapita vipi?
Anamaanisha kwamba hii dunia ni yani kiufupi isitushughulishe. Tunamaanisha kwamba Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema vipi? Kwamba ishini hapa duniani kama hamtokufa mtaendelea kuishi mbele kwa mbele.
Allahu Allah.
Na vile vile amesema vipi? Kwamba ishini duniani kama mtakufa kesho.
Naam.
Kwamba na ndio maana tukaruhusiwa kuoa wanawake wazuri, tuishi katika majumba makubwa ya kifahari, aweze kumiliki mamali tofauti.
Naam. Sawa.
Lakini tunakuwa tunajisahau kwenye hapa tumeambiwa tuishi kama tunakufa kesho. Kwa maana hiyo, kutafuta kwako kwa riski, tusimsahau Mwenyezi Mungu. Unajua wewe au mimi ni nani atatangulia mbele ya haki?
Hakuna anajua.
Hakuna. Kwa hiyo ndio maana pale kwamba vipi tuishi kama tutakufa kesho.
Hakuna. Sawa. Sawa, nimekufahamu.
Umenifahamu jambo? Kwa hizo ni starehe tu za muda tu, hizi mataul ghururi tu. Tunakuomba msikitini inshallah.
Inshallah.
Jitahidi bwana.
Ah, inshallah.
Jitahidi.
Ah, inshallah tukijali.
Wairani, jitahidi bwana.
Naam. Asante bwana, asante bwana.
Allah tupe wepesi inshallah.
Nimekusikieni bwana.
Bwana Irani,
Haya, asante.
Naam.
nyumbani kuambie nao.
Ah, inshallah.
Asubuhi wakishamaliza hapo tutakuandalia iftari nyumbani.
Eh.
Basi inshallah.
Haya, haya, asante inshallah. Haya,
Haya.
Eh bwana sana bwana.
nitawaambia bwana, asante bwana.
Haya inshallah.
Haya bwana. Eh bwana, haya bwana.
Nashukuru bwana. Inshallah bwana. Ah, vijana hawa.
Ramadhan, Ramadhan, Ramadhan.
Nataka uchafu wako kwanza utupe chini.
Babe. Mbona umekuja kishari hivi? Kama tumevaa nguo safi, naona kama tumeambizana. Tumependeza wenye, alafu wewe ndio unakuwa na tafrani. Au nguo nyekundu hatari.
Sicho nilichofuata. Tupa. Nisikilize vizuri je, ushafahamu? Na maswali nataka kukuuliza na mambo nataka kuongea na wewe. Ule uliofanya ndio upuzi gani?
Nifanye kitu gani?
Nimefanya kitu gani? Wewe kuja nyumbani ukanifanyia makelele vile unanadisha kama mwizi. Usiku mzima unanifanyia kelele, haitoshi ukamtolea mamangu kofi, una maana gani? Naongea na wewe.
Kitabu chake Manani, mwangaza kwa waumini. Lailatul Qadri ni usiku.
Ahlan.
Naam, naam, naam.
Salamu alaikum baba.
Alaikum salam.
Vipi hali?
Kheri tu kabisa.
Kwema kabisa.
Kwema tu.
Umeniotea.
Naam.
Maana hapa nilikuwa tumeshatoa gari hapa nataka niondoke. Lakini karibu ndani baba.
Kautukuza Qadri, usiku ulo
Karibu ndani.
Sawa.
mzuri, usiku
Twende sote ndani baba.
Naona kupiga sana.
ulo mzuri, usiku ulo na kheri.
Karibu ndani baba, karibu. Haya. Ah. Haina haja kwenda ndani hapa.
Kwa nini baba?
Hapa panatosha tu hapa.
Ha? Tupite ndani tu. Au hutaki kumuona mkeo?
Ah, siku nyingine nitamuona.
Ah, basi subiri tukae kitako. Tulia, subiri nichukue vitu hapo tukae kitako.
Ah. Haya, haya.
Nisikilize je. Labda tu nikwambie, yale uliyoongea jana usiku ukamtolea mama maneno ya ovyo, haitoshi ukanifanyia kelele pale dirishani. Mama yote kaja kuniambia asubuhi. Bora angeniambia kistaarabu, ni amenigombeza kwa ajili yako Je.
Muni, unataka nifanye kitu gani? Ulitaka nifanye nini? Eh? Mimi nilikwambia kuja. Si nilikwambia kuja? Nilikwambia kuja mara ngapi? Umekuja. Umekuja, umesubutu kuja? Eh? Alafu sasa hivi unakuja unanipandishia mimi sauti.
Lakini hujatakiwa umwambie mama maneno yale. Umemtukana mamangu, utamhitaji mamangu mwanga.
Muni, kuna maisha mengine baada ya Ramadhani. Sasa wewe jifanye tu. Alafu nipande, nitakupiga mkono, nitakurambaramba hapa. Wewe wekundu uzidi. Na hizo nguo nyekundu na wewe mwenyewe mwekundu.
Basi Je.
Mbavu kweli, unakoromea mimi wewe.
Basi mpenzi wangu.
Nimekuita mara ngapi? Umekuja japo mara moja?
Basi Je wangu.
J wako.
Tufanye maisha.
J wako nani?
Bwana Je, tufanye maisha.
J J J.
Basi samehe baba. Tufanye maisha, samehe mpenzi wangu.
Nisamehe. Usamehe kitu gani?
J si Aisha lakini
Ushaanza kunizoea.
Kwa hiyo hapa tena mbona meno yashaoza? Hebu fanya subiri.
Eh? Ah, sasa sikuletei tena, sikuletei tena.
Mbona yashaoza haya?
Nitabadilishia sasa hivi. Sasa hivi nitakuletea nini?
Eh.
Juice.
Kwanza mtu akipewa zawadi anasema vipi? Atoa biskuti anasema, unasema vipi?
Asante.
Eh.
Asante na wewe kwa kupokea mpenzi wangu.
Karibu baba.
Asante.
Japo hutaki kuingia ndani, haya mpe baba kufungulia, mtafungulia.
Ale, ale tukufungue. Ehe.
Japo hutaki kuingia ndani lakini tutazungumza hapa hapa nje.
Ah, sawa, lakini sio kama nimekataa kuingia ndani tena ndo ukawa tena ndo umekasirika. Hujakasirika?
Ah, hamna, nipo sawa.
Hujakasirika, uko sawa.
Hamna. Sasa babangu, hajambo, alhamdulillah, hajambo.
Mkwe wangu lakini hajambo. Yupo.
Yupo ndani. Lengo la kukuitia hapa ni kwamba siku wakati nipo kwenye tarawehe nimepigwa simu lakini kwa sikusikia kwa sababu nipo kwenye tarawehe. Lakini baada ya kutoka tu kapigia simu mama na nimepata malalamiko baba.
Yepi?
Nimepata malalamiko mengi tu. Moja kati ya malalamiko baba, nasikia baada, kwa sababu nasikia umeoa mke mwingine, mtoto mchanga.
Kakwambia nani?
Kama nilivyokuambia kwamba nimepigiwa simu
hey!
Na mama yako.
na mama huyu, bibi yake huyu.
Bibi yake.
We toka ulipooa huyu mke mwingine pale nyumbani umekuwa dharau, mpaka usiku juzi ukaondoka ukasusia chakula na ukaondoka bila viatu, sijui tena ulienda kuishia wapi. Kwa hiyo baba yangu, nimekuita hapa kwa ajili ya kulizungumza hili swala, kwa sababu nahisi huku unakoelekea unaelekea kubaya.
Mi.
We babangu, japo kwamba mtu mzima hakosolewi, lakini atakapofikia kwamba amekosea lazima aitwe, kwa sababu mtu mzima pia naye binadamu, aitwe kama kuna sehemu kateleza, basi naye aelekezwe.
Jamani, nimeomba msamaha si
Umeanza kunizoea. Umenifahamu? Usinikorome hata siku moja. Nishakwambia mara chungu nzima, usinikoromee, usinijie juu. Yote umesababisha wewe. Ungekuja muda mwafaka, ungekuja. Mimi ningekuja kwenu, ningemfuata mamako, ningemtukana.
J.
Kichwa kikubwa alafu huna akili. Kwa hiyo kuwa na akili. Siku nyingine hata kama nakupenda nitakukata hiyo shingo. Watu wakapike supu nyumbani. Mpuzi nini? Alafu siniringia na wewe uzuri wako kujifanya wewe ndio mimi nishindwe hata kujicontrol.
Sawa mpenzi wangu, tufanye maisha.
Nisamehe.
Yameisha yameisha, alafu uje urudie tena hivyo hivyo.
Mimi ndo mkosaji. Sirejei JC, tushafanya maisha jamani, nishakuomba msamaha, mtaka nini? Sikiliza, mamangu anakuita. Anataka kuongea nawe.
Swala la kuongeza mke mwingine si swala baya, lakini uadilifu lazima uchukue nafasi yako, kwa sababu wewe sasa hivi una majukumu, na licha ya majukumu ulionayo pia umeenda kuongeza majukumu mengine. Kwa hiyo hapa kidogo babangu, uadilifu unatakiwa uchukue nafasi yake. Swala jingine babangu ni kuhusu Ramadhani, huu mwezi mtukufu wa Ramadhani tulionao. Lakini babangu, wewe nasikia masuala ya Ramadhani hutaki hata kuyasikia.
Kakwambia nani?
Hizi kesi nimezisikia baada ya kupigiwa simu zote hizi nimepewa na mama.
Unapewa tu lakini hujaona. Haya, tuendelee.
Haya. Sasa huu mwezi huu unakuja mara moja kwa mwaka, lakini na huu ndio mwezi ambao sisi tunatakiwa tutubu dhambi zetu, lakini babangu wewe ndio unaliendea pembeni kabisa. Kwa hiyo nikasema nikuite pia nikueleze nani. Lakini jambo la mwisho ambalo hata mimi mwenyewe sikuweza kuamini. Tulia mama, mama tulia, sawa? Usifanye nini? Ehe, mtoto mzuri hatakiwi afanye nini?
Nitakuwa sikutaki mimi.
Tulia kwanza. Mtoto mzuri hatakiwi afanye nini?
Ha?
Ehe, mtoto mzuri hatakiwi afanye fujo. Unasikia? Jambo ambalo mimi sikuweza kuliamini ni kwamba niliambiwa baba yako siku hizi toka aoe mke mwingine, huyu mke mpya, baba yako siku hizi anavaa cheni. Cheni kama hivyo, lakini baada ya kuambiwa hata nimeshtuka, lakini nimejishuhudia mwenyewe kwa macho yangu.
Ushamaliza?
Nishamaliza, lakini tunaendelea. Nataka uniambie tu babangu, hiyo hadithi hiyo wewe umeipata wapi ya kuvaa cheni mwanamme? Maana nimekuita hapa babangu kwamba sote ni wanaume. Ningeweza kukuita nyumbani tukazungumza mimi na mama, lakini nimeona nikuite hapa tuzungumze mwanamme na mwanamme mwenziwe. Babangu, hayo maadili sijui umeyatoa wapi.
Siji.
Shamaliza. Kwa heri.
Unaona unaanza jeuri zako tena? Unaanza jeuri zako wewe. Na nitakunyoosha wewe. Nimeshaanza mazoea sasa hivi. Nitakupanda kichwani, unataka uni control, uniendeshe endeshe kama gari bovu mimi. Mimi sitaki kuendeshwa na wewe. Afu na sigara nisivute vipi? Hapa nimeamka vizuri leo na nguo zangu nyekundu. Hapa vijana wewe nguo nyekundu analeta mambo mekundu mekundu. Kwa hiyo nakuwa ni wekundu wekundu.
Wewe sasa ushakuwa mkubwa na ushakuwa unajitosheleza mwenyewe kwa kila kitu, na ukatizama hali ya hii nyumba yako, mashallah, Mungu amekujalia. Leo na gari hapo nje umeweka, una kila kitu. Kwa hiyo na mdomo wako unautumia unavyotaka mwenyewe, hakuna kukuzuia la kukuuliza kiasi chako, kwa sababu ulikuwa huko hivyo. Sasa hivi ushakuwa hivyo, ndio maana ukaniita mimi hapa pako kuja kunitukana, lakini mimi hukunieleza. Mimi nakwambia umenitukana, na wakati umenitukana, mimi na wewe tutaendelea kukutana nje au utakuja nyumbani, lakini kwa kunita tena hapa pako mimi hapa pako sitokuja tena.
Sifikie huko baba.
Na hii nyumba yako nakwambia mimi nitaiona hapa. Mtoto wangu mwenyewe nimekuzaa, nimekulea, nimekusomesha, nikakupa elimu na kila kitu kabisa. Kupata tabu nilikuwa najitahidi mtoto wangu usikutwe na janga baya.
Lakini baba, mtu akikosea anatakiwa arekebishwe.
Nimekosea mimi baba? Mimi ndo nilokosea, wewe ukosea uko sahihi. Tafuta wanakosea warekebishe, sio mimi baba. Mimi nataka uniache hivi hivi. Tumefahamiana hivi? Unafunua macho unaniona hivi hivi baba. Umenifahamu? Na mpaka sasa hivi hapo ulipofikia uendelee kunitizama hivi hivi. Kubwa kwako shikamoo. Kama swala la kuoa hilo ndilo naambia mimi, hata wewe pia una nafasi tatu zimebakia kwako. Mimi nimeongeza mke, niko katika ibada.
Baba,
Ushanitulia, usitaki kunipanda kichwani. Umenifahamu hivyo? Wewe utapoongeza, utapokuwa kama mimi, sasa ndo dunia utaitambua uzuri na ndo utautafuta huo uadilifu. Tumefahamiana hivyo?
Sio kuongeza mie mke, wewe unapiga kelele tu kama zumari ya kuti. Hapana, usinipige kelele. Mimi baba yako. Wewe unakaa na mke mmoja tu kama utafikiri mamako mzazi. Wewe umepata kuona wapi? Mtu anakaa na mke mmoja tu wewe.
Baba
Utafikiri mamako baba nini? Huna haki ya kusema baba baba nini? Eh? Tangu nilipokuja hapa hamafahamiana, hamna kelele tu, moto mmoja unasema wewe tu. Mimi nakusikiliza tu. Lakini kwa taarifa yako mguu wangu na utoa nyumbani kwako. Na nitapoondoka hapa. Ushanifahamu? Usije ukanita tena mimi. Sina shida na chako mimi. Tumefahamiana? Na kama umetumwa mwambie salamu zimefika. Ushanifahamu? Na haya majibu nilokupa wewe alokutuma mjibu hivyo hivyo ninavyokuambia mimi. Kwa heri na kwenda zako. Mimi na yeye tutaona, sitaki kushindikizwa wala sitaki kupeleka wala sitaki chako. Kwa heri.
Ramadhan, Ramadhan, Ramadhan. Ya Ramadhan, Ramadhan, Ramadhan.
Karibu. Nakuja, nakuja. Karibu. Karibu pita. Jamani, si upite. Pita. Karibu kae. Karibu kae. Yei, si ukae. Sawa, naenda kumuita mama.
mwita nyumbani, kaja nikaanza kumpa kesi zake, kanisikiliza hizo za huku.
Kaja hizo za huku nyumbani.
Nikamwambia babangu, siku hizi nasikia umebadilika, siku hizi unavaa cheni,
Sawa sawa,
siku Ramadhani hutaki mambo ya darasa, wewe hutaki hata kuwasikia. Nikampa mengi. Mwisho wa siku nilikuja nikatolewa maneno hadi ondoka mkali.
hizo ndo zake.
Nikasema hey, mkali mkali hasikii lugha.
Wa ukimfahamisha ndo unamhamisha.
Sasa mama huyu ninavyomuona huyu, mimi nasema mwisho wa maji ni tope, lakini bado yuko mapema, bado mapema sana. Nahisi ipo njia ya kuweza sisi tukaweza kulitatua hili tatizo. Tukae tumweke kitako, tuzungumze naye.
Unajua mtu dawa yake mtu. Kwa hivyo wanangu, mjikaze,
Sasa mama, juzi nishamuita hajanisikiliza.
tupitishe busara.
Wewe huzungumzi naye?
Mimi mbona ndo nyimbo yangu, mimi ndo nyimbo yangu, huo mwaka anokuja
Sasa tufanyaje sasa?
tuite mashehe, walimu, labda yeye atawasikia.
Hapana. Mi mama naona tuwafate huko huko, maana ile nyumba yako ile ambayo tumejenga ya Chukwani, tushaijenga kwa gharama zote.
Ha?
Nasikia eti baba yeye ndo kaenda kumweka bibi mpya kule nyumba yako ya Chukwani.
Si tatizo mwanangu, si tatizo. Mbona anafanya haraka, mimi ananiachia baraka. Mwache akamweke.
Kwa hiyo hakuna matatizo nayo wewe.
Mimi sina matatizo hata kidogo. Mandhari hapa nilipo sivujiwi. Ah, mimi nyumba yangu moja tu mwanangu, ya akhera tu basi.
Mama, nimeambiwa unaniita. Nimekuja kusikiza wito.
Kwa mila zetu Wazanzibari watu husalimiana, na hata dini ya Kiislamu pia inasema salamu kwanza. Isitoshe, mimi ni mkubwa kwako, inapaswa uniamkie.
Shikamoo mama.
Marahaba. Au ndo wazee wako walivyokufunza, ukifika tu kuzungumza bila salamu. Muni, Munira, hemu njoo.
Naam. Nakuja. Naam.
Wewe unaweza usiwe na matatizo, lakini mama si wanao hiyo inatupeni kidogo.
Jikazeni.
Inatupeni. Sasa la kufanya mama, mimi siku hizi nipo kidogo kazini, bize bize za hapa na pale. Kwa hiyo nahisi tufanye siku tutoke mimi na wewe twende huko. Ikiwezekana tumvizie huyu baba, maana unaweza baba ukapanga naye aje asikuwepo akaingia mitini. Lakini huyu tumvizie, au hata kama tuna nini tupange siku tukutane pale tuzungumze nao tuyapange haya.
Tumfuate kwake kwa mkewe.
Huko kwa mke, kwa kuna tatizo gani?
Utakuwa kwema huko.
Na lengo si mama kule hatuende kufanya ugomvi eti. Kule si kama nimetoka mtu na wanaye tunaenda kufanya ugomvi. Kule tunakwenda tumwite huyu mama yetu mpya tuyajenge.
Maana akituona wo uso kwamba mimi na wanangu, hey, sijui tutaangukia wapi.
Ndio huyu. Ndio. Haya baba. Unaitwa nani?
Je.
Baba, wewe ndio ulikuja jana usiku ah?
Ndio.
Huna hata wasiwasi. Haya, mimi nataka nikuulize. Umeona wapi usiku wa manane mtoto mwanamume kumfata mtoto wa kike kwao na kumwita? Hizi tabia zimetokea wapi? Au wewe kwenu hukufunzwa? Kuna wazee we? Usinitizame hivyo, mimi sikuogopi. We ni mtoto tu kwangu. Kwa hilo jicho lako kwa meli tanitisha hadi nitishi. Nimekuuliza, umetoka huko ukafata hapa usiku wa manane unakuja kumwita mtoto wa kike yumo ndani mwao kalala na wazee wake, unamwita, umekusudia nini?
Mie nimeridhika na nyumba hii. Lakini sasa awe mwadilifu, mimi chakula nitakipata wapi?
Ndio.
Nyie wanangu kila siku mtazijua shida zangu. Mimi nina za siri na za dhahiri.
Ni kweli.
Ambazo azijue ye baba yenu.
Ni kweli.
Kuna nyingine nyie hazikufaeni.
Ni kweli.
Lakini hakuna hata moja hapa anaweza kakaa mwezi mzima hajapita.
Ndio.
Cheni bwana iko shingoni sasa hivi, yeye yuko na bibi. Adhana akisikia anasema ndio anataka kulala. Yaani hafahamiki. Achomoke.
Mama, mimi sina nani zaidi hapa.
Ndio.
Tumezungumza mengi hapa lakini Hani sijamuona yuko wapi?
Hani kaenda chuoni.
Kaenda chuoni sio? Aha, okay, inshallah.
Chuoni Hani.
Ndio. Sasa mama, hapa sasa hivi sina pesa lakini hii hapa 10,000 inshallah.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Ramadhani hii maana yeye sawa. Usitupe jongoo na mti wake.
Si haba, si haba babangu, tutachoka leo kula wali.
Sasa lakini ndani ya siku mbili hizi hizi inshallah tutapanga siku. Nitaomba ruhusa kazini. Nitaomba ruhusa inshallah nitaipata, nikipata siku hizi tutakwenda.
Haya.
Haya sawa.
Usikawie babangu, Ramadhani siwahi kusha mambo tuwe tushatengeza.
Usijali mama, nitalifanyia kazi.
Mwenyezi Mungu asaidie.
Haya, asante sana.
Haya, mimi nakutizameni nyie.
Haya sawa mama.
Haya, haya karibu.
Lengo gani kwa huyu mwanangu? Au nia yako nini kwa huyu mtoto?
Nakuuliza, unanitazama kuniombi ama vipi?
Sina nia mbaya na mwanao, lakini nampenda sana mwanao.
Tuifungeni Ramadhani, Ramadhani, tuifungeni Ramadhani waumini, tuifungeni Ramadhani, Ramadhani, tuifungeni Ramadhani waumini. Ndio mwezi wa neema umeletwa na karima,